Serikali naiomba inisaidie mimi Abdul bin Rajab Zahoro, ambapo pia kwa jina lingine nilikuwa naitwa Bwana Kibunzi. Nilikuwa nachezea chezea Sunderland wakati huo, wananielewa watu wengi sana. Mimi hapa nimechezea Sunderland na nimechezea mpaka Simba tumeifungua sisi wakati wa marehemu Karume. Naitwa Abdul Rajab Zahoro ambaye ni mtoto wa Rajab Zahoro. Tulifanya mkataba huu wa nyumba yetu ya Agre namba 23 kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa na maduka. Lakini tumefanya mkataba huo mpaka tulipofikia mwisho, tulimwita huyu bwana kumuulizia, kwa sababu alisema atajenga ghorofa mbili, kajenga ghorofa moja. Na hiyo moja aliyojenga tulimwita mahakamani kumuulizia, je bwana, hii moja utamaliza lini? Kwa hiyo yeye sasa hakujibu lolote pale, bali alisema nitajibu, ngoja nende. Alipoondoka, aliporudi tena katika siku ya 4 ya 5 kufika pale mahakamani, tukaona wale watoto aliwaita, akenda akawadanganya. Wakaja pale wale watoto wakasema kwamba wao wale watoto wanajitoa. Sasa mimi nikauliza, hawa ni wajukuu, si warithi wa nyumba hii. Warithi ambao tuliorisi wengine wameshakufa, tulibakia watu 4 ndio tuliofanya mkataba huu. Na bahati mbaya wawili wenzetu wameshakufa, nikabakia mimi na ndugu yangu. Sasa hawa watoto wanasema wanajitoa, wao wanajitoa wapi? Wao ilibidi sisi tufanye mpangilio wote, baadaye tuwape hela kidogo kwa ajili ya mama zao, kwa sababu hawa ni wajukuu na baba zao wengine. Basi yule bwana waliposema wanajitoa, yule bwana akasimama akasema mimi nitawapa milioni 300. Mimi nikamwambia wewe kama nani utoe 300 kuwapa hawa watoto? Hawa ni wajukuu, sio wenye nyumba, na wewe ni mpangaji, sio mwenye nyumba. Nilipoondoka tena, huyu bwana akawaita hawa wajukuu ofisini kwake kama yeye mwenye nyumba, akawaambia kwamba mimi nitawapa hela. Ndipo akanipigia simu akaniuliza, je, hawa watoto wamekuja niwape hela ngapi? Nikamwambia mimi nyumba yangu siuzi na wala sijakwambia utoe wewe pesa, wewe ni mpangaji. Kwa sababu mimi ndo mwenyewe. Ningekuja mimi mwenyewe nikakwambia nikopeshe niwape hawa watoto ambao wanaotaka kujitoa, lakini sio kusema kwamba wewe ndio uwape hela hiyo. Mimi nikakataa. Basi nilipokataa, mimi niko nje huku, yeye kule akawagaia wale watoto 50 50 mara 5. 50 50 50 mara 5 ni 250. Je, nyumba yangu Kariakoo mimi sijatangaza kwamba nauza ile nyumba, bado kwenye mkataba, ukisha mkataba iachie. Basi nimekaa kaa, akamdanganya na ndugu yangu na akaenda akachukua 50, jumla ikawa 300. Mpaka wale watoto wa kaka zangu pia wengine kawadanganya. Walipochukua hiyo hela, mimi nikasema nyumba yangu sikubali, siuzi. Yeye ndio akatengeneza yeye mwenyewe kule ofisini kwake barua na picha, kawapiga piga pale, kaweka na saini zao, akaleta mahakamani. Kufika mahakamani, mimi nikasema kwamba hii nyumba yeye anasema akanunua, hii kikao cha ununuzi kilifanywa wapi? Mimi sina haja na mambo haya, na hii hela aloleta hapa mahakamani mrudishieni, siitaki kwa sababu siuzi nyumba yangu. Ndio mimi mwenyewe sasa nimesimamia mirathi hii ambayo karatasi ndio hii hapa. Mimi ndo msimamizi mwenyewe wa nyumba ile sasa hivi. Sasa mimi niko vile vile hapa nasema serikali yangu inisaidie. Namuomba Rais Samia, namuomba Waziri Mkuu nani Majaliwa ambaye ananifahamu vizuri mimi, namuomba Waziri wa Ardhi nani Lukuvi, naomba mkuu wa mkoa. Mara kwanza nilikwenda hapo, niliandika kwamba mimi nyumba yangu iko kwenye mkataba, ikisha nirudishie huyu bwana kwa mkoa wakati ule alipokuwa nani yule.
Makonda. Kwa hiyo naomba na wakuu wakurugenzi wa TAKUKURU vile vile wanisaidie, kwa sababu barua zangu nyingi nimepeleka pale, hazijajibiwa wala sijajua lolote. Mimi naadaiwa kutokana mimi niko ovyo sasa hivi, nimeshalitaya kazi, niko nyumbani, sipati pesa zozote. Kwa hiyo yule bwana yuko katika kuniadaa mimi, anajua mimi sina lolote, siwezi kufanya lolote, lakini serikali yangu ipo, nataka serikali inisaidie, na wote nimewataja. Mimi ndio wananifahamu, mpaka mwenyewe Majaliwa ananifahamu mimi. Nilikuwa wakati huo mcheza mpira, nilikuwa nacheza Bwana Kibunzi, jina langu maarufu sana hilo, ili la Abdu ambalo ndio la kunani, lakini Kibunzi lilikuwa la matani matani, alinipa babu yangu na likavuma hilo hilo. Kwa hiyo mimi jina langu maarufu lilikuwa ni Abdu Rajab Zaoro. Kwa hiyo naomba jamani, serikali, nimewataja wakuu wote wa serikali, mnisaidie mimi niipate nyumba yangu. Huyu bwana ameshaitaifisha, mimi sipati senti 5, nahangaika. Mimi kazi nishalitaa, nishakuwa makao makubwa kabisa, niko nyumbani tu nimekaa. Na yale maduka ingekuwa kama yeye keshamaliza mkataba wake, nyumba ingerudi na mimi ningekuwa ninapata pale chochote na kuwapa wenzangu waliobakia. Lakini yeye kawaita kawadanganya, kwa sababu hawajui kitu, ni wadogo. Mimi ni mkubwa, basi sina zaidi, ila naiomba serikali yangu inisaidie.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.